Ndugu zangu, karibuni katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo. Ni bingwa kabisa wa tiba za asili, lakini pia ni mama wa kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana, lakini pia tunaendelea kusaidiana na kupeana elimu. Watu wengi wametupiwa vitu vibaya. Tukizungumzia vitu vibaya, ina maana ni majini mabaya, wametupiwa uchawi, wamerogwa pasipo wao wenyewe kujua. Sasa leo nataka nikupe elimu. Nimezungumzia aina ya majini mbalimbali, lakini kuna jini mmoja anaitwa jini ngazimu. Jini ngazimu. Jini huyu ngazimu tunasema ni jini mbaya katika miongoni ya majini. Lakini majini huyu tunasema ni jini mbaya, mara nyingi jini huyu anatumika na wachawi, au tunaweza tukasema anatumika na watu wabaya. Tunapozungumzia mtu mbaya, mtu yoyote ambaye nia yake ni kumuumiza mtu au kumzuru mtu au anapomroga mwenzie, moja kwa moja tunasema huyo ni mtu mbaya. Sasa leo nataka nikupe elimu. Kuna jini mmoja anaitwa ngazimu, na jini huyu mara nyingi hutupiwa watu wenye mafanikio au mtu yoyote ambaye anataka kumharibu mtoto wa mtu au anataka kumharibu mtoto wako, anataka kukuharibu wewe mwenyewe, kuharibikiwa, ina maana anakuvuruga akili, na tunasema ni jini ngazimu. Yule amekuwa mungawazimu, yani ni mtu ambaye anakuwa anawenge, anakuwa ni mtu ambaye hajitambui, anakuwa ni mtu ambaye hajielewi, anakuwa kama ni mtu ambaye kichaa, anakuwa ni mtu waluwalu. Sasa mtu anapomtupia jini huyu mangazimu, majini hawa mangazimu tunasema ni majini wabaya, na mara nyingi wanatupiwa na watu wanakuwa anapokutupia jini huyo akili yako inaharibika. Anakuwa ni mtu kichaa, anakuwa ni mtu kama chizi, ni mtu ambaye anaweza asiwe chizi moja kwa moja kwamba ni yule anayeokota mauchafu barabarani, ni yule mtu ambaye anaokota mavitu mabaya, lakini unakuta anakuwa ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo haviko sawa sawa. Unakuta ni mtu ambaye hawezi kufanya kazi, au pia akipata pesa zake anazitawanya, anaziharibu haribu, au ni mtu ambaye ana akili zake lakini hawezi kufanya kazi, ni mtu ambaye anatembea anaombaomba au anaharibu vitu vya watu au anaiba. Kama ni mwanamke anakuwa ni mtu ambaye anatembea tembea hovyo. Ni mtu ambaye hasambiliki, hashauriki, hawezi kufanya kazi, hawezi kusoma. Kama ni mtoto tunasema anatupiwa mtu yoyote. Mtu anapomkusudia basi anaweza kumtupia hata kama ni mtoto. Unakuta mtoto hataki shule, hataki masomo, hataki kazi, chochote, ni mtoto ambaye hasikii, haelewi. Basi tambua mtu huyo anakuwa ametupiwa ni majini, tunasema jini ngazimu. Sasa jini huyu ngazimu mara nyingi unakuta watu wangu wanasema nilikuwa na mtoto wangu ameugua kama kichaa, lakini anakuwa ni mtoto ambaye hawezi kwenda shule, ni mtoto ambaye hakanyiki, ni mtoto ambaye haambiliki, lakini ni mtoto ambaye anatapenda kuzurura tu, akitoka anazurura, anakwenda huku anakwenda kule, na haelewi chochote utakachomwambia basi hakusikilizi. Na nimeshahangaika kwa waganga wengi na wataalamu mbalimbali. Sasa kama wewe ni mtu wa namna hiyo, leo nataka nikupe elimu. Mtu huyu anapotupia jini huyu, nia yake kanuiwa, jini yule atakwenda kuishi kwa yule mtu na ataishi maisha ya jini yule ya kutangatanga na kuhangaika hangaika, hautaweza kumsaidia. Na mtu huyu hatibiwi na mganga tiba peke yake, au mtu huyu hatibiwi na tunguli peke yake, na mtu huyu si kila mganga anaweza kumtibu. Wenda umekwenda kwa mganga ambaye hamjui jini yule ngazimu kwamba ana jini wa namna gani, kwamba huyu ni kichaa tu katupiwa majini mabaya. Lakini je, huyu jini mbaya aliyetupiwa ni jini wa namna gani? Na ndio maana tukasema kuna aina ya majini hata hao wabaya, kuna majini wabaya zaidi, kuna majini hatari zaidi. Hatari kwa kitu gani? Hatari kwa kumfanya mtu achanganyikiwe, awe mwehu, awe kama ni mwenda wazimu. Ndio maana tunasema ni jini ngazimu, ina maana amenuiliwa kuwa mwenda wazimu. Kwa hiyo jini, mtu huyu anapokuwa ametupiwa jini huyu, tambua moja kwa moja anakuwa hawezi kutibiwa na tunguli peke yake. Kwanza ni lazima akutane na mganga aliyepanda vilinge saba, lakini pia ambaye anaishi kwenye miko ya kiganga. Tunapozungumzia kuishi kwenye miko ya kiganga, kuna watu wengi mtambue ni waganga, lakini hawaishi katika utaratibu wa kiganga, kwa sababu uganga una taratibu zake, na uganga una miko yake, na uganga una mila zake.
Kwa hiyo ili utambulike na ujulikane kwamba wewe ni mganga, ni lazima upite, uishi katika taratibu za kiganga, uishi katika miko ya mizimu, uishi katika miko ya maruhani, uishi katika miko za uganga. Kwa hiyo uganga una mambo mengi, japokuwa waganga ni wengi, lakini si kila mganga anaweza kukizi au anaweza kuishi katika taratibu za kiganga. Kwa hiyo anaweza akawa ni mganga kweli, lakini kwa sababu haishi katika taratibu za kiganga au haishi katika mila ya mizimu ya jadi au hatekelezi vile vinavyotakiwa, basi mtu huyu tambua uganga wake unakuwa hauna nguvu, na wale viumbe wanakuwa hawawezi kumsaidia, tayari wanakuwa wanaondoka mbali na yeye, lakini yeye atajiona ni mganga, lakini kumbe uganga wake umeshaisha nguvu. Lakini sasa kwa sababu wewe hujui, unahangaika kwa waganga kule na kule, utaona kwamba mbona mimi nimehangaika sana, lakini mtu huyu haponi, kwa sababu hujakutana na mganga sahihi ambaye anaweza kumtoa jini huyo ngazimu. Na ili upate mganga ambaye anaweza kumtoa jini huyo ngazimu, ni lazima awe amepanda katika vilinge saba. Tunapozungumzia vilinge saba, ina maana amekwenda kupewa nyota saba katika taaluma za kiganga au katika matambiko, ndiyo tunasema huyu ni mganga aliyepanda vilinge saba. Waganga tunatofautiana na tunaishi kwa ngazi, kwa daraja na kwa vyeo. Kwa waganga ambao wanajua ni wale waganga wakubwa, wanaelewa tunaishi kwa madaraja. Lakini pia mtu huyu ambaye ametupiwa mangazimu ni lazima aaguliwe. Atakapoaguliwa atolewe jini yule, kwa sababu asili ya jini yule anakuwa anatupiwa na matalasimu ndani yake. Kwa hiyo ni lazima aaguliwe, lakini akishaaguliwa akafanyiwe visomo. Yani anaanza kuaguliwa, akishaaguliwa anapelekwa kwenye uganga wa vitabu, anakwenda kufanyiwa visomo. Atakapofanyiwa visomo, basi mtu huyu atapona na atakaa vizuri, na jini yule atakuwa ameshaondoshwa na kuangamizwa na hatarudi tena, kwa sababu ameshatandikwa na kisomo. Jini yule anakuwa anaondoka moja kwa moja. Karibuni sana katika channel yetu ya Dr. Mama Kavumo. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment. Karibuni sana kuendelea kunifuatilia katika vipindi vyangu vingine mbalimbali. Tutaendelea kupeana elimu, lakini pia uko nchi yoyote ile, kama uko Kenya, uko Uganda, uko Kongo, uko Sweden, uko Marekani, njoo kwa Dr. Mama Kavumo, ni bingwa kabisa, nitaweza kukusaidia. Lakini pia unahitaji tiba mbalimbali, niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Nafanya tiba zangu kwa uhakika. Uko mbali nitakusaidia. Unahitaji ushauri, unahitaji kusaidiwa, unahitaji kutibiwa, una jambo linakusumbua linakutatiza, basi njoo kwa Dr. Mama Kavumo. Nipigie namba yangu ya simu 0712944434. Lakini pia unaweza ukanitafuta kwa namba yangu wa WhatsApp, lakini pia ukanitumia ujumbe nikaweza kukusaidia. Karibuni, asanteni sana.